Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole kuwa ameposti hii video ya Kajala Masanja pamoja na Wolper, Juma Lokole akiwa nao na akaja tu akaandika kwamba Lokole na ndugu zake Wolper na Kajala Masanja. Huyu akasema kwamba hata wazeke ise. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole na shoga zake. Huyu akasema pia kwamba karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali. Huyu akaja akasema kwamba mtoto mwenye mapaja ya wanawake tena huyu jamaa kwamba mbona kwenye mapaja, okay, anasema mbona kwenye mapaja ya wanawake tena huyu jamaa. Huyu akaja akasema kwamba amerudia komenti, karudi baba mmoja toka safari ya mbali. Huyu akaja akasema kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Huyu akaja akasema kwamba watoto wake wakaja ili kumtaka hali. Huyu akaja akasema waka taka na kauli iwafae maishani. Huyu akasema kwamba umenikumbusha mbali sana. Akasema kwamba kama mnataka mali mtazipata shambani. Akasema kwamba na hilo shamba la Matembele Mtwara. Huyu akasema pia kwamba akatamka mgonjwa anaumwa kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba akatamka mgonjwa ninaumwa kweli kweli, hata kama nikichinjwa haitoki homa kali. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba safi sana Juma Lokole, wewe sio mbea kwa wanawake wanaokupa pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba una ndugu anasema kwamba una undugu kweli Juma Lokole, kwa sababu kwamba ila wanakumbuka kuwa wamechapwa mkia mmoja. Huyu akaja akasema pia kwamba halafu Diamond Platnumz aoe sura mbaya kama sufuria na kuna warembo huku sio poa. Anasema kwamba huyo jamaa hawezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo Zuchu jamani ni mbaya. Dai la watu. Kwa sababu kwamba mbona sielewi Juma Lokole, umebebwa au umekaa ubavu? Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole hebu nipigie hapo chap. Akasema kwamba Juma, huo umbea unaooneshwa Jumatatu tuambie kwenye mashamsham. Akasema kwamba pisi za Harmonize, Juma Lokole na wake wa Konde, Kajala Masanja kawa mtoto. Ungekuwa una nguvu za kiume Juma Lokole ungeshatoka na hao wote. Sema ndo hivyo, kwenye miti hakuna wajenzi. Kwa sababu kwamba ila huyu jamaa bwana sijawahi kuona akijichanganya na wanaume wenzake. Sijui niamini anaosemwa huku mtaani. Huyu akaja akasema pia kwamba mnamsema Zuhura hapo, anasema nimewazoom. Akasema pia kwamba ma-ex wasiokuwa na makando kando na washauri tu vijana tafuteni pesa. Huyu akaja akasema kwamba hapo mnamsema jeshi hapo. Kasa kwamba Juma Lokole bwana ni kama panyabuku, anang'ata kote kote na anapuliza kote kote. Huyu akaja akasema pia kwamba haya ndugu zangu karibuni sana kwa mahitaji ya rauta. Akasema pia kwamba wasanii 24 hours simu tu. Kasa kwamba ila hapo bwana kuna mtu anamalizwa maana kwamba maana X1 anaoneshwa anaonesha simu na X2 pia anaonesha simu, alafu anajadili kwa pamoja. Na huyu akaja akasema pia kwamba kwamba wapigaji hao wamekutana. Mmoja anasema mimi nimetoka na gari, nyumba sio yake, ndiyo bahati yake. Mwingine anasema kwamba mimi nimetoka na nyumba, alafu kipara anasema hebu nipe namba yako, si unajua tunazeeka, tusipojiongeza tumekwisha. Huyu akaja akasema pia kwamba hao hao ndo maana Juma Kwamba hao hao ndio maana Harmonize kawala wote. Anasema kwamba mmemvulia Makonde chupi zenu, kwa sababu kwamba ila uncles sijui mna kuwaje kuwaje, yani bebes zinawaletea pigo zote za kutamanisha, lakini wapi. Huyu akaja akasema kama mapacha vile. Huyu akasema kwamba kabisa wanafanana haswa, kwa sababu kwamba kwani Juma Lokole ndo huna sumu kweli? Mbona Kajala Masanja kwamba anakung'ataga na hausiki ana haustuki. Huyu akasema pia kwamba Mishangazi FC. Akasema kwamba ila wanawake bwana kwamba ila wanawake wameshare mume alafu fresh tu kama hakijatokea kitu. Mimi mwanamke tulioshare mume hata kumsogelea sitaki. Akasema kwamba mimi sitaki wadui, maana najua naye akatongozwa kama mie, alafu mwanaume ndo anaamua nani wa kuwa naye kipenzi. Kwanza kwamba hao walishare mume yupi, kwamba Kajala Masanja kawai kutoka na Rich Mitindo au? Kwa sababu kwamba wote wamepita kwa Harmonize. Akasema kwamba tulia, anasema kwamba tulia wewe, mjini umekuja na gari la nyanya nini? Anasema kwamba hao wote wametoka na Konde Boy. Kwa sababu kwamba sasa Konde kuna aliwahi kwamba sasa Konde kuna aliwahi kumuoa hapo au hujui hata nini maana ya mume? Akasema kwamba wewe naye kama mimi aisee. By the way, huyu aliyesema kwamba kwani Kajala Masanja ishawahi kutoka na Rich, yani amechukulia kwamba mume ni mtu aliyefunga naye ndoa. Kwa sababu kwamba alafu Konde anapenda mashangazi wanaonyoa. Kwa sababu kwamba sema sehemu ya Kashata Konki, okay.